Yeah, Baraka ni Mnyakyusa.
Yes, kiasili ni Mnyakyusa kwa sababu baba yangu mzee Addison Lamsi Mpenja ni Mnyakyusa, lakini walihama kutoka Tukuyu kwa Wanyakyusa wakaenda Mbeya vijijini, sehemu moja inaitwa Umalila.
Ndio.
Sasa aliyehama ni babu.
Ndio ile mwamba wa Umalila. Itete si unasema, alafu
Ehe. Itete nitakwambia, Itete, fahari ya Itete, mwamba wa Umalila, fahari ya Itete.
fahari ya Itete.
Babu walihama kutoka Tukuyu kwa Wanyakyusa ambao ndio nyumbani, wakahamia wilaya ya Mbeya vijijini, sehemu inaitwa Isuto, ambao huko ni Wamalila.
Isuto.
Kuna kabila dogo linaitwa Umalila huko ambao ni la mama yangu. Mama yangu ni Mmalila. Na baba yangu na wenzie wote wamezaliwa huko huko. Lakini baada ya sisi kuzaliwa sasa tumejikuta tumezaliwa kwa Wamalila na tumeishi huko na maisha yameendelea kuwa huko. Lakini ndugu zetu wengine wako Tukuyu, Isangati huko, Kyela huko, akina Mpenja wengi tu ambako ndo nyumbani kwa baba na babu. Sasa kwa mfumo wa makabila ya Kitanzania mimi ni Mnyakyusa.
Ni Mnyakyusa.
Lakini katika uhalisia mimi najionaga kama ni Mmalila tu kwa sababu nimezaliwa huko, nimekuwa huko, nimesoma huko na maisha yote yapo huko, na hata mimi naongea Kimalila vizuri zaidi kuliko Kinyakyusa.
Wanasema kwenye jamii sasa hivi kwamba kila mtu atafute rafiki Mnyakyusa. Mna huruma sana nyinyi.
Lakini ile ya kusema mwamba wa Umalila, niliona, unajua Wanyakyusa ni kabila kubwa na lina magwiji, wako wasomi wengi, watu mashuhuri sana Wanyakyusa, madokta, maprofesa.
Ndio. Sana.
Wamalila kidogo hawajabahatika kuwa na wasomi wengi. Wapo lakini wapo lakini kidogo.
Na ndio maana wewe unawanyanyua nyanyua hivi.
Halafu kule ni kijijini sana.
Yeah.
Ni hatuna exposure kubwa, na wakati tunatoka kule kazi nzuri ambayo sisi kule tulikuwa tunaijua ni mtu kuwa mwalimu. Hiyo ndo kazi maarufu na ya maana sana.
Au kuwatumikia upande wa Mwenyezi Mungu kwenye dini, mapadri.
Au kuwa mwanakwaya, kuwa mchungaji, unajua Mbeya tena na makanisa bwana.
Ndio.
Lakini kule mtu akisoma akiwa mwalimu hata shule ya msingi huyo ni balaa. Sasa nataka nikwambie mwamba Umalila sasa umetokana na nini?
Mwana nataka turudi hapo kwenye Umalila.
Sasa baada ya hapo, baada ya mimi kupata nafasi ya kuwa mtangazaji, nikawa natafuta identity. Mimi unajua ni mzalendo. Na mimi sikatai nyumbani. Kwetu ni porini kweli, ni kijijini.
Na ulisoma kule kuanzia primary?
Nimesoma kote. Mimi sijawahi kusoma mjini.
Primary.
Primary, sekondari, hata form 6, yani A level.
Sekondari umesomea kule kule Umalila.
Nimesoma Rukwa lakini bado ni kijijini kweli. Kama mipango ya kusoma kijijini tutakuwa kijijini tu.